Ni katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye amefungua mkutano wa mawaziri wa SADC pamoja na wadau wa utatu wa sekta ya kazi na ajira, na ameweka bayana kuwa nguvu kazi ya taifa katika nchi za SADC ni asilimia 60, na amezitaka nchi hizi kuwatumia vizuri vijana katika kuzalisha kiuchumi, lakini pia kupunguza umaskini.
Mara nyingi vijana wanapomaliza masomo yao hukosa ajira kutokana na kigezo cha kutokuwa na uzoefu wa kazi, work experience. Kila wanapokwenda kuomba kazi, una uzoefu gani? Kule katika nchi zetu, vyama vya wafanyakazi, serikali na waajiri, tunakaa, je, tunajadili? Je, tunatatua matatizo ya wafanyakazi? Tunakubaliana vipi kutengeneza ajira zenye staha kwa ajili ya vijana wetu? Kwa nami nitoe wito kwamba tuna kazi kubwa kama SADC ya kukaa na kuiangalia haya.
Inatia sana moyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuona kwamba mafunzo haya yote na programu hii inagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku kweli ni kujitoa na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba tatizo la ajira linatatuliwa. Sina budi kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua hii kubwa itakayochangia katika kukuza soko la ajira, sio kwa Tanzania tu, lakini pia kwa jumuiya nzima ya maendeleo kusini mwa Afrika. Ni jambo ambalo kwa kweli tunahitaji kuiga sisi wote.
Mwenyeji wa mkutano huu ni Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama, akaweka bayana masuala muhimu yatakayojadiliwa katika mkutano huo.
Moja, masuala ya kimkakati na kisera, strategic and policy dialogue. Ya pili, mipango, tathmini, ufuatiliaji na utoaji taarifa za masuala yahusuyo kazi na ajira. Lakini vile vile tutajadili utekelezaji wa makubaliano ya kimataifa kuhusu masuala ya kazi na ajira kwa upande wa nchi za SADC. Ajenda hizi zinaendana na kauli mbiu ya mkutano huu ambayo ni kukuza ajira na mahusiano mema sehemu za kazi kwa maendeleo endelevu.
Mmoja wa wanafunzi wanufaika wa mpango huo wa serikali wa kuwapatia uzoefu wa mafunzo kwa vitendo kazini anaweka bayana manufaa yake.
Kupitia fursa hii niliyoipata mimi kama kijana mwenzenu, niliweza kujifunza mambo mbalimbali katika kampuni ya TICTS ambayo nilikuwa ninasoma kwa theory, lakini niliweza kufanya kwa vitendo. Ninaweza sasa kufanya kazi, ninaweza kufanya service mbalimbali ya gari, ninaweza kufanya maintenance tofauti tofauti. Zote nilijifunza pindi nikiwa pale.
Mkutano huu wa mawaziri na wadau wa utatu wa sekta ya kazi na ajira utafanyika kwa siku mbili, ambapo ulitanguliwa na mkutano wa baraza la makatibu wakuu pamoja na wadau wa utatu wa sekta ya kazi na ajira, ambapo ulianza tangu tarehe 2 na utamalizika tarehe 6. Kutoka jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.